Usimamizi mzuri wa miradi yetu. Niwapongeze wataalamu wetu. Narudia, niwapongeze sana madiwani kwa usimamizi wa miradi. Miradi hii ni miradi ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, na sisi wote tunapokwenda kuomba ridhaa ya kuchaguliwa, lengo letu ni kwamba tutakapochaguliwa tufanye haya ambayo mmeyafanya kwa ubora. Lakini nawapongeza wataalamu na nyinyi nawapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Kazi kubwa ni kazi ambayo mmesimamia miradi hiyo, kujenga au kufanya vyovyote vile, kusomesha au kujenga vyuo na kitu kama hicho. Kwa hiyo niseme tu kwamba wataalamu hongereni sana na wapongeza kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Mpaka sasa hivi hatuna dosari. Kwa hiyo niseme tu sisi wote ni kitu hichi kimoja. Ninyi ni wataalamu, sisi ni wasimamizi. Chama ndio kinasimamia serikali, lakini hatuwezi kusimamia sisi kwa kupanga matofali kujenga jengo. Hapana, ninyi ndio mnayesimamia matofali yawe ya kiwango, sijui kitu gani kiwe vipi, almuhimu jengo liende linavyotakiwa. Kwa hiyo msione vibaya saa zingine tunapokuja labda kutoa kasoro fulani mkasema kwamba hawa wanatuingilia kwenye kazi zetu. Hapana, kazi yetu sisi ni kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ilani mojawapo ni hiyo miradi inayokuja tunatakiwa tusimamie. Kwa hiyo niwaombe tu jamani, kipindi kinachokuja wengi mtakuja kama kawaida. Kwa hiyo swala la kwamba mradi umefeli, kwa kweli tusifanye. Hebu basi na sisi tuwe namba moja katika Tanzania yetu hii, kuonekana miradi yetu yote iko 10, 20, lakini hakuna hata mmoja ambayo imefeli. Hii tushirikiane wote kwa pamoja, wataalamu, madiwani wetu na sisi kama chama tutazunguka na sisi kutembelea hiyo miradi.
Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama, umeliona baraza lako, tuko pamoja na wewe, tutakupa ushirikiano, lakini pale utakapotuona tunakwenda ndivyo sivyo, mwenyekiti wetu tuite, tuonye, turekebishe, tuko tayari sana kukusikiliza na tunakujua wewe ni mtu wa namna gani. Umeumbiwa na Mungu upole, umeumbiwa na Mungu ustaarabu. Sasa tunataka tuende na wewe kistaarabu, tuende na wewe kama ulivyo, ili kwamba halmashauri yetu na wilaya yetu isimame, itulie, tuchape kazi. Mwisho nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuikumbuka halmashauri yetu ya wilaya ya Meatu, na ametupatia fedha kiasi cha milioni 1,670,000 kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo, hasa katika idara yetu muhimu sana, idara ya elimu. Tunamshukuru sana na tunamwahidi kwamba rais wetu kwamba tunampenda na tutakuwa pamoja naye, kwa sababu anayekujali na anayekuthamini huyo ndio mtu na ndio rafiki wa kweli. Baada ya kuzungumza hayo, niseme sasa mkurugenzi, zile fedha zinakwenda vijijini, na bahati nzuri jana umetoa maelekezo, na ninasema mbele ya mheshimiwa wetu mwenyekiti wa chama, tumesema mahusiano na ushirikishwaji katika shughuli zote za miradi kule ziwe sehemu kwa kila kiongozi kule ngazi ya chini, na kila matumizi ya fedha zote ziwe wazi, ili kuweka uwazi na kuondoa migongano isiyokuwa na lazima. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti wetu, mkurugenzi wetu ametuahidi, na pia tumewaleta wataalamu wetu wanaotusaidia kule chini, kwa pamoja tumekubaliana. Ninaamini sasa tunakwenda kufanya kazi kwa ushirikiano, lakini kuna kata ambazo mkurugenzi tumezisemea na tumekubaliana kwamba tuone namna gani pia na wao kwenda kutengeneza mazingira ya kuonyesha tunawajali. Hili ninalisema kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu. Tutashauriana na viongozi wenzangu, tutaona namna gani vipi tunakwenda kuzisaidia zile kata tatu. Ninaamini kwamba robo ya pili tutakapokuja tayari tutakuwa na majibu mazuri ambayo yanaonyesha mwelekeo na hatua ambazo tumezichukua kwa ajili ya kuzisaidia kata zile. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani wa zile kata, kuacha Mbushi, Kabondo nendeni mkae mlete mapendekezo ya ODC. Bugabanya nendeni mkakae mlete mapendekezo ya ODC. Lakini mkurugenzi atakapofika kwako, mwite afisa mipango na wataalamu wako wengine, muone namna gani tunaanza ili kuweza kuwasaidia hawa wananchi wa maeneo haya. Baada.